Ujumbe wenyu wote wa rambirambi na kutoka moyoni mwangu, asanteni sana. Ya pili, ningependa kuwashukuru wamama wa ODM. Iko sawa? Si unanisikia? I'm okay. Waliniambia lazima niondoke nyumbani nikuje niongee na vijana wenzangu, so wamama wa ODM asanteni sana. Watatu, ningependa kuwashukuru mademu wa ODM. Nimeona video zenyu wengi TikTok na Instagram, lakini mambo yenyu ni tofauti kiasi, so hiyo tutakubaliana kwenye inbox. Mwishowe, kumpoteza baba sio rahisi. Kama vijana wa ODM hatukupoteza baba yetu tu, bali pia tulipoteza mshauri wetu, mzee wetu. Ndio maana leo ninaomba vijana wa ODM mniunge nami kote nchini kutembelea wazee wa Kenya. Saizi tunahitaji ushauri. Just tell him, anapenda kuniingilia sana. Tunahitaji kupanga, tunahitaji kujipanga, and we need to make this party strong all over the country until the heavens do baba tusikize. Nimesikia mazungumzo za magawanyiko ya chama. Sahau yayo yote. Baba alikuwa anasema hiyo ni nini ya chura? Kilio cha chura ama nini? Kelele cha chura. You know, when you have a great tragedy, people get confused and they act in strange ways. Lakini if anyone is thinking like that, wajue kwamba ODM inajenga na hatuna mchezo. ODM si chama kilichozaliwa kama siri. Nasikia kuna wengine ambao wanatembea nasi mchana, lakini usiku wanajaribu kuuza hii chama. Haiwezekani. ODM was not born in a bedroom. It was not made in a bedroom. So its future will not be discussed as pillow talk. It has been the heartbeat of the Kenyan people for 20 years. ODM was born from protest. It was raised in resistance. And the people of ODM have time and time again bled, sweat, and shed tears for this country called Kenya. We are sorry that we don't always get it right. Poleni. But we will never be sorry for being inconvenient. They like to call us a party of goons. What we're doing is nation building. Nation building is untidy.
Mkono. Haya, yangu ni fupi. SG amesema kila kitu, na mimi ile mambo yote amesema ninaunga mkono, lakini nataka kusema hivi kwamba chama cha ODM ndio chama cha vijana. Kwa hivyo nyinyi vijana mkae ngumu kwa chama cha ODM. Unajua juzi watu walikuwa wanasema ni nani mwenye Gen Z? Wanauliza nani mwenye Gen Z? Lakini ile siku baba alikuja kutoka India ndio walijua mwenye Gen Z ni nani. Kwa hivyo baba amewawacha kwa chama cha ODM. Sisi kama viongozi wa ODM tumekubaliana kwamba Youth League ya chama cha ODM tutaingiza nguvu ndani. Na mimi nataka kuwaomba kwamba leo tunaadhimisha miaka 20 ya chama cha ODM. Tungependa na tutawasaidia mufanye mikutano kama hii ya vijana kwa kila region, ikiwezekana kwa kila county, ndio tuchukue vijana wote, majenzi wote waingie ndani ya chama cha ODM. Nikiguza kidogo ile SG amesema na ile Winnie amesema, sisi kama ODM Sisi hapana chama ya serikali. Sisi hapana chama. We are not a government party. We are an opposition party. So those who have been telling us different things, I want to tell them today, please give us a break. Na nyinyi vijana mukae ngangari, maovu ikifanyika, we will talk against the ills in the society. Ama namna gani? Na sasa sisi mnasema broad base. We have a 10-point agenda ambayo is not PR, it must be implemented. Na baba alisign mkataba wa kusema kwamba those 10 points agenda must be implemented by March 2026. It is not far from now. Kwa hivyo mimi nataka kuwaambia wale wako kwa serikali, tuna vijana wetu wengi ambao wako gerezani, wale walikuwa kwa maandamano. Tuna wengine wako kotini. You do not need a commission to get those boys and girls from prison. You do not need a commission to help them with their court cases. Mimi najua wengi wako hapa, wako na case kotini. Kwa hivyo we cannot be talking about broad base, broad base when our youth are rotting in prison. That issue must be addressed. But ya muhimu, sisi tutasimama imara. Na juzi nimesema we want to bring everyone together in the party. We want to be united. We want to gather all and scatter none. Lakini wewe ukijaribu kuleta mvurugo ndani ya chama ati kwa sababu unataka kutupeleka mahali ingine, sisi tutatwanga wewe. Na nyinyi vijana si mtasaidia kutwanga hao? Long live ODM! Long live ODM! Sasa wacha nimkaribishe kijana wetu ambaye alianza siasa kama ako Gen Z na saa hizi ndio patron wetu wa Youth League, wakili, Senator, Governor James Aggrey Orengo. DJ, DJ.
Amolo wunyalego Raila odhi ochweyo kothi joka ng'ong'a o. Piny okuyo, piny otimo koko, Agwambo wunyalego tigo odhi ochweyo. Agwambo tiwe wagi ng'a wudi bondo lit. Raila tiwe wagi ng'a omino buru. Niwini ywak malit. Niwini ywak malit. Mama Ida ywak malit. Raila to koro dhiyo. Agwambo to koro ionge. Raila to koro ionge wuod Sakwa Bondo. Oganda ODM wadong' gi ng'ate waywago Amolo kiujo kating'ani. Raila to koro ionge. An Agwambo to koro ionge wuod Bondo be. Orengo gi ywak malit. Norengo gi ywak malit. Sifuna gi ywak malit. Sifuna jo ywak malit. Osotsi gi ywak malit to Raila onindo. In mitala Molo. In mitala Molo Raila ni tibiro wito komu mang'ongo. In mipiem ga Molo. In mipingo tingo kegone tibiro wito komu mang'ongo. Gachagua nyocho pingo Raila sano ywak malit. Gachagua nyocho pingo Raila sano ywak malit. Gachagua to ywak malit e ir Abolo. Jowi! Jowi!
Mido nacheza ki mdhamini si nakaona dai moshi itazivuta vuta.
Limit ya fuliza imeongezeka nkoma. Naweza shika jag na kanudhu sie. Nacheza kiroro. Naweza fika soko. Turirime mdagi meditation naki shusha kibandaski cha podonde neza rada na ma vuta hizo ma.